Nimepata.
Mlete.
Songa, songa, songa kando, songa kando, songa kando. Make sure mtoto wako sawa.
Hebu soma.
Uko ready?
Twende.
Taweza kushuka.
Eh? Mwachukua? Oi. Sichoke. Hai, we, mmeacha Miriam wapi? Miriam ako?
Miriam yuko?
Nimwacha.
Afande, Miriam ako wapi?
Nyamjabaki naye nyuma.
Miriam.
Nimemwacha sasa tute.
Mbona hatokei?
Hai! Guy, nirudini. Nipe mic nyinyi mrudi muangalie Miriam, si tuende hospitali. Ai, ndani tunaenda hospitali.
Hello, hello watu wangu, natumaini mko salama. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu ni sawa sawa. Sasa hapa ningependa kuzungumzia kidogo na kushukuru Mungu mwanzo kwa yale yote aliyoyatenda kwa familia ya Jay na yote, yani sehemu ya Bella na hawa maofisa wenzake na hawa wengine. Mungu awabariki sana na wazidi kuwa na moyo huo huo wa kusaidia jamani. Sasa nilivyokuwa nikisema unaona, nilivyokuwa nikisema, unajua mtu akija kwa maisha yako huwa haji bure, huwa haji bure, huwa kuna sababu. Imagine tumeona hiyo video Jaramba vile alivyokuja hiyo siku kusaidia nini Mariamu, wakawa hawawezi weza kulipa hizo hela zile zilikuwa hawangeweza kulipa, lakini ikawa hivyo, mtume akaja akasema hapana, lazima wamlipe, manake pia yule ana matatizo yake nyumbani, ni lazima ilipwe. Manake mtume alisema lazima watu wanaokufanyia kazi walipwe. So unakumbuka hata kuna mtume nini huyu Elvis alisema kuna siku nyingine akasema mara mbili, akaambia Devo, wewe wapenda kufanyiwa vitu bure bure. Manake ile wakati Charles akija akisema nilikufanyia kazi bure, nitaka hela zangu. Unaona? Sasa ndio hivyo tumejionea pia kwa huyo mtume alitaka hawa walipe hela ndio Jaramba afanye kazi, na tumeona Jaramba vile aling'ang'ana singa, yani yakamwembamba, lakini vile alivyoshika huyo gaidi na kumtupa chini, alimbeba kama mtoto na mwenyewe yomzidi kilo ule jamaa ameng'ang'ana. Oneni vile alivyotoka pale na mtoto, ni yeye ndiye alibeba, kumaanisha Mungu alikuwa amemletea Mariamu huyu ofisa ndio atakayemsaidia, na ikawa sasa wao wanalia hawana hela, unaona. Na wakati kwenda kuokoa kule ilikuwa ni kufa kupona. Sasa ikawa sasa ni lazima alipe, na ndio ujue kweli mtu akija, Mungu akikutumanisha mtu kwa maisha yako huwa kuna reason pale. Oneni tu katika ofisa wale wote aliyekuwa aliyeng'ang'ana na kubeba mtoto akiondoka pale ni ule aliyepewa wa kwanza kupewa hiyo kazi. Na pia nashukuru sana Mary. Mary, kazi yako ya field unafanya vizuri sana, huogopi mtu wala dudu. Mary nakwambia pale mtoto alivyochukuliwa na mamake, Mary ndio huyo ameenda akainuka. Yaani vile mtoto amehagiwa na mamake hivi, Mary akakumbuka akasema umetutesa wewe.
Kivipi umfanye mwenzangu namna hii? Mary, yani nini video imenyamaza lakini action inaongea. Mary ndio huyo akawaendea akawapiga. Mary anachangamuka, alikuwa anachangamuka sana hata kuliko wale wanaume. Mary kanaruka huku na huku. Mary, Mungu akuzidishie hizo nguvu, akuzidishie hiyo akili na hiyo roho ya kusaidiana. Manake mwanzo ulivyoanza hukuanza vizuri, lakini kwa sababu umeketi na hizi grupu za kuomba vile tunavyoomba, umezoea kukua na roho safi. Sasa huyu nani, kitu kingine ambacho nilikuwa nasema, watu wakiwa commission, you should be a brother keeper ama sister keeper. Unaona, kuwa mnaangalia, si wote. Nimekuja kugundua mbele wanafanya kazi vizuri sana, lakini wakifika mahali wanaangalianga mtu wote hivi, wanakuwa wamemuinamia wote, wanamwangalia, hakuna anayeangalia mwenzie nyuma. Na wakati unakuta pale ni kichakani, wale watu wako ni wengi, lazima kuna mmoja. Mimi napendezwa sana vile Devu akienda mission. Mara ngapi Devu alikuwa akiangalilia wakina Officer Jared, risasi ilipita tu hapa. Angalia Officer Fred pia risasi ilipita tu kichwani hivi. Unaona, mara nyingi sana Devu amekuwa akiwa safe. So kwa mission ni vizuri mnaangaliana, mnaangalilia wenzi, unaangalilia mwenzio hata tu mkiwa mnatembea, mkiwa mko mahali ambapo mnajua hapa mahali si pa kawaida, mkiwa tu hata watu mnatembeaga tu, lazima huwa mkisimama mkiongea na mwenzio muangaliane, ili wewe wamwangalie mwenzio mgongoni mwake kuna nini kinachotokea na yeye akuangalie wewe. Hata mimi mara nyingi mimi huambia mtu angalia nyuma yangu na mimi nakuangalia na kuangalilia, kwa sababu anything can happen. Sasa utakuta hawa walikuwa wakikabiliana na hawa majambazi, Bella amesimama karibu na mlango, yuangalia wale majambazi, aangalii nje. Aangalii nje aone kutatokea nini na nini. Unaona? Sasa hapa waliondoka na mtoto. Jaramba alitangulia kutoka na mtoto, Bella akasema tunaenda mpeleka mtoto hospitali. Huyu mamaka akabaki pale na chupa ya maji. Kidogo kidogo ikabidi mamaka afanye nini? Awafate. Sasa alivyowafata huyu mamake, walienda hivi kidogo kidogo, kamera ikaregeshwa kidogo ndani vile hawa walikuwa wakishutiwa. Bado pia hawa wakina Jaramba na Bella vile wanavyokwenda wanaenda, lakini ukiangalia vizuri Mariam hayuko. Unaona? Mariam hayuko na Mary ndio wamebaki kuangamiza hao wengine na ule ofisa mwingine. Sasa si unaona Mariam alipotea, haijulikani alikwenda wapi. Sasa inafaa kama vile ule alikuwa amebeba mtoto, Bella na wewe uangalie nyuma, uangalie huyu mwenzangu yuko wapi, muangalie, maana huko kuangalia nyuma ni kwa usalama wako pia na usalama wa ule mwingine. Unaona? Sasa hapa tumeona Mary alipotea, Mariam alipotea na walikuwa kwa pamoja. Waliwafuata, hawakuachana kwa nini, kwa distance, walikuwa tu wanafuatana tu hivi, lakini vile alivyodisappear hatuwezi kujua alienda wapi katika hiyo video. Na unajua hawa watu wanatumia madawa, na tukiangalia Miriam pia naye ndio target pale, manake bwanake ana kisasi naye. Bwanake ana kisasi naye, na ndio maana akachukua mtoto ili amuhangaishe namna hiyo, kwa sababu unajua Miriam alibobokwa akasema nini mam, hizo siri za huyo mume zile anazofanya. Ni sawa watu wangu, mimi nawapendaga sana, na tuzidi kuombeana, tuzidi kuwaombea, tuombee pia Sharoni, manake Sharon anahitaji counseling kwa sababu kuna mtu tu alirepiwa mara moja na akakataa, akaogopa kabisa, hata akaolewa akaogopa kuguswa na mume wake. Wakaogopa kabisa kabisa, watu inawachia stigma kwa maisha. Na huyu sasa amerepiwa kwa mwezi mzima na watu tofauti tofauti, mpaka mwishowe pia amewekwa mimba na ugonjwa juu na maumivu kwa mwili juu. Lazima tu ataenda therapy, tuzidi kumwombea akapone haraka. Tuzidi kumwombea akapone haraka, Mungu amsaidie asahau yale mambo, manake it takes time kuheal. Sawa watu wangu, nawapenda sana, mbarikiwe.